Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Ilithibitisha uteuzi wa Mheshimiwa Rhoda Edward Kunchela kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Mpanda mjini kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA ibara ya 7(4)10A na kwa kuzingatia kifungu cha 22(2) cha kanuni za uchaguzi wa wabunge 2020. Kwa barua hii naomba atoe ushirikiano na ofisi yako ikiwemo kumpatia fomu ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea ubunge jimbo la Mpanda mjini. Humu ndani kuna vitabu ambavyo vitakuwa vinakusaidia kwa sababu wewe ni mgombea, kuna vitu mbalimbali, maelekezo mbalimbali ya tume, mambo ya kufuata. Ni yale yale pengine ya kila mwaka, lakini uchaguzi ni wa 2020, unaweza kukawa kitu ambacho pengine ni tofauti na ulichofanya mwaka 2015. Kwa hiyo tutakupa maelekezo kwa mawakala wa vyama vya siasa kwa sababu utakuwa na wakala. Tutakupa kitabu cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye na ambayo hutakiwi kuyafanya. Tutakupa maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Wanavyo viongozi wa vyama vya siasa, tumeshakutana nao na tumeshawapa, lakini si vibaya mheshimiwa ukawa navyo ili na wewe usome, ili mkiwa mnaelekezana viongozi wako mjue cha kufanya na ambacho sio cha kufanya. Tumekupa katiba, not katiba, the National Election Act regulation. Hizi zipo kanuni hizo za kufuata kwenye uchaguzi, lakini na kanuni nyingine za serikali za mitaa, the local authority, councillors election, zipo humo regulation za kufuata kwa sababu ndio uchaguzi wenyewe.
Na mimi kama mteuliwa ambaye nimeteuliwa na kamati kuu ya chama changu CHADEMA na viongozi wa chama kwa maana ya kamati tendaji ya jimbo, niwashukuru. Najua katika kipindi hiki kuna mambo mengi, michakato mingi yenye kufahamu na kutokufahamu, kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi na watu wa aina mbalimbali, kuanzia kuchini kwa maana ya madiwani, ubunge pamoja na urais. Kwa hiyo ninahitaji, kwa sababu pia nawafahamu, tumefanya kazi katika maeneo mbalimbali kwa maana ya miaka 5 nikiwa kama mbunge wa viti maalum kwenye mkoa wa Katavi. Niombe tena kama ambavyo katibu wangu wa jimbo pia amesema na barua imejieleza kwamba tunahitaji ushirikiano wa kutosha, lakini pia tunahitaji kama ambavyo katiba inataka ushirikiano wa kutosha kwa maana wagombea wote kuwe na haki sawa, demokrasia na ushirikiano wa kutosha katika namna yote ile, ili kwamba tuweze kufanikiwa wote kwa pamoja, kwa sababu tumefanya kazi kwa vizuri, ninaamini miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo siamini katika uchaguzi huu pia kama kuna sehemu tutakwenda tofauti, kama tutafuata katiba na shughuli zote ambazo zipo za masuala ya uchaguzi kwenye vitabu husika pamoja na katiba ya nchi. Kwa hiyo ninaahidi tu hilo kwamba niko tayari, lakini pia niombe kusiwe na double standard, kwamba kila mtu mgombea ana haki sawa kama akifuata sheria na utaratibu wa masuala ya uchaguzi kwenye eneo husika. Kwa hiyo niwaombe hilo, nadhani tutashirikiana, tutafanikiwa kama hakuna chochote ambacho kitavunjwa nje ya utaratibu wa kuweza kufika sehemu ambayo tunahitaji kufika. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa kuanzia hapa, tutaendelea kushirikiana na kuwasiliana. Kama kuna jambo la msingi la kuweza kurekebisha na kusaidiana, tutahitaji ushirikiano kutoka kwenu.
Sisi ni wasimamizi wa uchaguzi jimbo la Mpanda. Tunasimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kazi yetu ni moja tu, kusimamia uchaguzi kwa kufuata sheria, kanuni za tume. Hatuendi kinyume cha hapo. Kwa hiyo muwe huru, lakini ofisi iko wazi. Mkiona jambo ambalo pengine mnaona si sahihi, mnalisema. Lakini vile vile kuna kamati zinaundwa, kamati za maadili. Tutakuwa tunakutana mara kwa mara, tutaongea kwamba hapa kuna 1 2 3, turekebishe 1 2 3 ili tufanye uchaguzi wetu ukiwa haki, huru na amani. Nawaahidi tutatekeleza hivyo.
Nahitaji mimi kama katibu wa jimbo au chama kwamba kuwe na, tumesema kumbe kuwe na haki na uhuru wa uchaguzi, kwamba haki itendeke kwa vyama vyote. Hilo naona kwamba ndo likae vizuri.